Ni Jumatatu ya Septemba 9 mwaka 2024. Jambo TV kwa mara nyingine tena iko katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Tumefika hapa, macho na masikio ya Watanzania walio wengi kama sio wote yako katika mahakama hii siku ya leo. Wananchi watatu ambao walikuwa wamefungua kesi majuma mawili yaliyopita, Bubelwa Kaiza, Bob Chacha Wange na Dr. Ananilea Nkya, wakiomba kibali cha mahakama kwa ajili ya kufungua kesi dhidi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI, wakipinga ama kutokubaliana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, zoezi ambalo wameanza nalo na tayari linaendelea mpaka hivi sasa. Leo katika mahakama hii kitu pekee ambacho kinasubiriwa ni uamuzi wa mahakama. Je, mahakama itaruhusu TAMISEMI iendelee na mchakato wake wa kusimamia uchaguzi ama itasitisha? Ama je, mahakama itakubaliana na hoja za serikali kwa maana ya mapingamizi manne ya serikali ama itakubaliana na hoja za wananchi watatu walioleta katika eneo hili? Haya yote ni maswali ambayo kitendawili chake kitakuja kutiguliwa. Jambo kubwa moja ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba chochote kitakachoamuliwa katika eneo hili kinakwenda kutoa taswira kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Tukiwa katika viunga hivi, kabla ya kuingia katika chumba cha mahakama na kabla ya hukumu yenyewe haijasomwa, tumezungumza na wahusika wa kesi hii.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao wanawatetea waleta maombi hapa mahakamani kwenye kesi ya maarufu ya TAMISEMI, ya kuzuia TAMISEMI asimamie uchaguzi. Kimsingi leo tunakuja kusikiliza maamuzi na shauri letu linakuja mbele ya Mheshimiwa Jaji Ndiansobela. Kwa hiyo tunategemea Mheshimiwa Jaji atoe maamuzi kwanza kuhusiana na mapingamizi ya awali ambao upande wa serikali waliyaleta, mapingamizi manne. Kwa hiyo tutasubiria Mheshimiwa Jaji atasema nini, lakini pia maombi ya kuruhusiwa kufungua kesi ya msingi kama ataona inafaa au ataona mapingamizi hayana mashiko, lakini then atatoa maamuzi kuhusu zuio. Kwa hiyo tunategemea maamuzi yao matatu kutoka kwa Mheshimiwa Jaji kwa siku ya leo kama atakuwa amesha yaandika hayo maamuzi yake. Lakini jambo la msingi wa Tanzania tunatakiwa tuwe makini, tusubiri, tusikilize Mheshimiwa Jaji ataamua nini, then sisi kama wanasheria tutatoa mwongozo baada ya maamuzi kwamba nini kinafuata.
Kwa sasa Watanzania wanawaambia nini wakati mnasubiri hukumu yenyewe kusoma?
No, wakae attention, wasubirie maamuzi na sisi tutawajuza suni yanapotoka. Kwa hiyo wafuatilie vyombo vya habari mbalimbali kusubiri kwamba mahakama itasema nini juu ya hayo ambayo nimeeleza hapo awali. Lakini jambo la msingi ni kwamba wakae wasubiri, kwa sababu shauri hili ni la kwao, sio la kwetu.